Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bana Mkenge. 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 Bana njoo, nataka usimamie zile yale magoli yamepatikana vizuri.
Yamepatikana vizuri.
Bana Mkenge, yale magoli yamepatikana vizuri.
Yamepatikana yote.
Kweli?
Yote.
Unajua leo waandishi, unajua leo tumetaka kuwapeleka kwenye level nyingine. Mara nyingi tumekuwa tukicheza mechi za kirafiki za kwetu, tunaalika marafiki wa kawaida. Leo tumetaka kuleta mechi kidogo ambayo na nyie mtafurahia. Lakini sio tu hivyo, najua pia kuna waandishi ambao ni wapya kwenye tasnia, si ndivyo? Hamjawahi kuona kuna baadhi ya wachezaji ambao wameshawahi kuwa kwenye kiwango kikubwa lakini hamjawahi kuona hivi karibuni. Nafikiri kuna baadhi yenu wanaweza kuwa ndio mara kwanza anamuona Redondo. Uongo kweli?
Kweli.
Si ndivyo? One of the best player. Mchezaji ambaye amecheza Simba kwenye kiwango cha juu sana.
Teli.
Mchezaji mwenye quality mpaka sasa hivi hivi tunavyozungumza ameacha kucheza competitive football, inaweza kufika miaka 10 labda kama sijakosea. Lakini umeona quality yake. Kwa hiyo tutaka leo muone. Kuna mtu anaitwa Terry Maona. Mmemwona leo?
Hatari kaka.
Anajua sana mpira.
Hatari.
Anafanya shughuli zake tu, acheze hata huo mpira wenyewe. Si ndivyo? Ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa. Mmemwona Ajibu. Ajibu amekuwa kwenye bahati nzuri, wengi kati yenu nafikiri mmeshamuona akiwa anacheza kwa sababu hajaacha muda mrefu mpira. Mpaka sasa hivi nafikiri alikuwa anamalizia na KMC. Lakini pia kuna wachezaji wengine ambao wanatoka kwenye level ya mitaani. Mmemwona Mashaka Pogba hapa na wengine mbalimbali. Dhamira ni kwamba tutoe fursa kwa vijana ambao wana talent kubwa waweze kuonekana pia. Na nyie waandishi mmekuwa na nguvu kubwa sana. Na ni tutaka kuthibitisha hili. Mmeona leo kijana yule mdogo tu, taarifa yake juzi imetoka kidogo tu. Leo mmebadilisha maisha yake. Anaweza kupata udhamini wa kwenda kusoma Fountain Gate. Na hiyo ndio nguvu ya waandishi. Natakiwa mjue hiyo nguvu mlokuwa nayo ni kubwa sana. Mkitaka kumjenga mtu anaweza kajengeka, na mkitaka pia kumbomoa anaweza kubomoa. Kwa hiyo tasnia mmeibeba mkononi.
Rais, inaonekana kwamba ni rais ambaye upo karibu sana na waandishi wa habari. Tunaona ligi imesimama, sijajua ulifikiriaje, ilikuwa ni ndani ya muda mfupi au ilikuwa ni lengo la muda mrefu kusema kwamba labda ligi ikisimama nitaform kitu fulani kwa ajili ya kuweza kuwa karibu na waandishi wa habari, tuweze kucheza mechi za kupata mahusiano, vitu kama hivi?
Mimi na bahati nzuri mimi niko karibu sana na jamii ya mpira. Unajua ecosystem ya football inawahusu watu wengi sana. Waandishi hamchezi mpira lakini mna mchango mkubwa sana. Na wadau mbalimbali. Mtu ambaye amenisukuma kwenye hili ni Mkenge. Mkenge ndo mtu ambaye amenikumbusha, akaniambia President, kuna mapumziko hapa, tufanye jambo. Kwa hiyo Mkenge, maua yako haya.
Asante.
Watu unajua binadamu wengi wanasemaga mazuri ya mtu akifa, si ndio?
Sure.
Hii specifically Mkenge ndo ambaye amenikumbusha na nikamwambia sawa tuiandae, na leo tumefurahia hapa. Kwa hiyo tunakushukuru kwa hiki ulichokifanya, na ni sababu njema ya kujenga mahusiano.
Asante. Asante.
Hapa nyie kuna watu wengi ambao kama nilivyosema hamjawahi kuwaona, wengine leo mmewaona, mmekutana nao, lakini tupata nafasi ya kuzungumza. Lakini nimeleta pia a good impact ya huyu kijana ambaye leo amepata udhamini. Nimebadilisha maisha yake, si ndivyo?
Ni baraka. Yes.
Na mimi nawashukuru sana. Kikubwa ni kwamba tuendelee kushirikiana. Sisi tuko hapa leo kama ni sehemu ya uongozi kwenye vilabu vya mpira, na tukitoka hapa tunatakiwa tuwe tuna mahusiano makubwa zaidi ya kusupport nyie taarifa mnazohitaji, na sisi pia tunahitaji coverage kwenye vilabu vyetu. Kwa hiyo ni kazi kubwa ya kushirikiana, na timu yetu sisi itaendelea kuwafunga. Yaani hatutawacha. Leo mmekuja vizuri leo, afu umekeka watu wapi wapi. Nimesikia kuna waandishi kutoka sijui Libya, sijui wapi.
Wanababaisha babaisha.
Sisi tunawapima tu. Mechi ijayo tutaongeza level ya juu kidogo na tutamalizana na nyie tena.
Interview inaharibika sasa hivi maji haya.
Kwa hiyo nawashukuru sana, kila laheri na muwe na jioni njema.
Haya yanakuja.
Shukrani sana, shukrani sana.
Asante. Asante.